Mwana HAS_BILLION mara baada ya Nyumba Ndogo kuweza kuachiwa, watu walikuwa wanahitaji kuona video, yani watu walikuwa wanahitaji waone tu video na sio kitu kingine. Zuchu naye of course akaamua kuwadokezea wana HAS_BILLION kwamba yeah, nitaiachia, yani msijari. Kwenye kusema nitaiachia, akaachia video dance, official music video dance, na ikawa ndio kitu cha kwanza kabisa kuja kupunguza joto na kimuhemuhe cha wana HAS_BILLION ambao walikuwa wanahitaji kuitazama video, lakini bado wanaambiwa bado watu walikuwa bado wanahitaji kuitazama video. Zuchu achia video tuione. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanavitegemea sana, na ilikuwa ni moja kati ya ndoto ambazo watu walikuwa nazo kuja kutazama video mpya ya Zuchu na sio kingine. Zuchu akasema okay, isiwe tabu, nitaachia hiyo video anytime from this time around, na watu wakaanza kidogo kupoa wakiwa wanategemea video kwamba inakuja. Si inakuja, amesema basi tutaiona. Kama inakuja kweli kama alivyosema, basi tutaiona. And finally the video is right here. Unaambiwa leo ikiwa ni siku ya Alhamis, Zuchu ameweza kuamua sasa kuikata ile kiu ya wana HAS_BILLION na anaiondoa hii kiu kwa kuachia kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji kwa kipindi kirefu zaidi. And finally video tayari imetoka. Hii sasa ndo video, kwa sababu mwanzoni Zuchu aliweza kutangaza kwamba video itatoka, akatuachia ile ilikuwa ni video dance, official music video dance, na haikuwa video. Na ukitazama pia wewe mwenyewe mwana HAS_BILLION unaweza kugundua kwamba haikuwa video ile. Ndani ya muda mfupi ilikuwa na watazamaji wengi, lakini urefu bwana ulikuwa ni dakika 2 tu, 2 minutes alone. Na ukiangalia kwa upande wa audio ilikuwa na urefu wa dakika 4. Watu wakasema Zuchu hata kututania, lakini walitazama vizuri tu, lakini watu wakasema Zuchu acha kututania we, video gani inakuwa na urefu wa dakika 2?
Situation into
Na Zuchu akamwambia jamani, hiyo ni video ya kucheza tu, official music video dance, na sio video for the music. Kaeni tayari, anytime tini inakuja kuachia video ambayo mnahitaji. Na leo Zuchu ameweza kuachia hii video, na cha kushangaza bwana ni kwamba hii video tayari imeshaingia trending, imeshika nafasi ya 25 ndani ya masaa 3, na ni kitu ambacho hakijawahi kuwa cha kawaida. Never, hakijawahi kuwa cha kawaida. Ndani ya masaa 2 ilikuwa ikawa imeingia trending, lakini ndani ya masaa 3 ikawa imesogea mpaka nafasi ya 25. Mwanzoni of course nilivyoangalia sikuweza kuconcentrate na swala la trending for the music na mangapi. Niliona tu kuna logo ya trending hashtag kama ambavyo anaandika, lakini this time around najaribu kuiangalia hapa vizuri, iko trending tab nafasi ya 25. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo spidi, ukubwa wa mziki wa Zuchu imekuwa inaonekana pale, na watu wote ambao wanapata nafasi ya kuweza kutazama hii video, najua kuna mambo mengi sana wataangalia. Tumetazama mambo mengi, naomba tuichambue, tutazame mambo mazito makubwa na mazuri ambayo mimi nimeweza kuyaona humu ndani, lakini pia na wewe unaweza ukaniambia kwa njia ya comment ni kitu gani ambacho umekiona na ukakipenda kama kitu kizito ama special kwako ambacho umekiona. Mimi cha kwanza kabisa ni kwamba Zuchu ana bara lake, yani Zuchu ana bara lake, kwa sababu kwenye hii video nilipoitazama tu kwa mara ya kwanza niliweza kuona wale wanaitaga mashangingi. He bwana mashalava kama amepandishwa juu ya gari, na tunajua kwamba ni moja kati ya warembo ambao wamejaliwa muonekano muonekano fulani hivi ambao ni wa kipekee. Ukimwangalia Mashalove ni tofauti na ukimwangalia Mwana HAS_BILLION.
Thankful for that, it's such a
Ana kitu ambacho amejaliwa, na amejaliwa kifua kikubwa kidogo. Maziwa ya maisha kidogo yamechangamka, ni makubwa kidogo. Kwa hiyo atakachokifanya chochote kile ni lazima Mwana HAS_BILLION aweze kukutana nacho na aweze kukiona. So ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wa Mashalove ameweza kujaliwa, na kwenye gari alivyopandishwa juu ya kile kigari ambacho kilikuwa kimebeba wale watu ambao walikuwa wanaenda kuchambana, of course ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana. Ilikuwa ni creativity idea moja nzuri. Sasa unaambiwa bwana, kitu pap Ile wanatoka tu wenye nyumba, mwenye nyumba na mke wake wanatoka tu kwenye geti, yani getini kabla hajafunguliwa wanahitaji kutoka tu, wanakuta Masha Love pamoja na wenzake na Zuchu pamoja na madansa na watu wote ambao wamepata ya time ya kuweza kuingia kwenye ile gari, nao tena ndo wanaingia ndani ya geti. Nikaa najiuliza hapa nini kitakachotokea. Sasa kilichojitokeza, ukitazama vizuri kwenye ile video utamwona namna gani ambavyo mke wake alikuwa anashangaa like what, ni kitu gani ambacho kinaenda kujitokeza, na kwa upande wa mume wake akawa pia amedua. And you know, mara nyingi inakuwaga hivyo eh. Wale ambao wameshawahi kufumaniwa sijawahi kufumaniwa, waliowahi kufumaniwa basi wanaweza kawa wanaelewa hili like unapokutwa kwenye hali kama ile ni moment gani ambayo huwa unakutana nayo. So kwa upande pia wa huyu mpenzi ama mwanaume ambaye alikuwa na mke wake wanatoka, ndo mtoko wa asubuhi mapema, wakawa wamekutana pale, amedua, akawa anamwangalia mke wake bila kuwa na usemi wowote ule. Moja kati ya moment ambazo nimezipenda. Hebu tazama pia hizi picha ambazo unazitazama, unaweza kuwa unaona pia namna gani ambavyo kundi la Masha lilikuwa limejipanga kwenye hiki kitu, na unaweza ukatazama kuna moja kati ya matukio mazito ambayo ameweza kujitokeza. Hebu ona. Najua unaona picha nyingi eh? Lakini kwenye hizi picha kuna tukio ambalo linaonyesha namna ambavyo Zuchu aliweza kulazimishwa kufungwa ndoa pale. Ndoa ikawa imefungwa, yani mme wa huyu mwanamke akawa amewekwa pembeni, then Zuchu akawekwa pembeni, mke akaondolewa, then ndoa ikawa inalazimishwa kufungwa. Yani hiki ilikuwa ni kisanga ambacho ilikuwa imejitokeza, ilikuwa ni kisanga. Na nimepata nafasi ya kuweza kuangalia pia Masha akawa ameongoza kundi lake pale, wakawa wanahitaji kumvua pete mwanaume, anakumvua pete pia mwanamke. Walivyoichukua pete ya mwanamke wakaivua kwanza kidoreni ikatoka, na mara baada ya kutoka nikaa najiuliza hii wanaenda kumvisha Zuchu ama nini ambacho kinajitokeza? Unaweza kutazama pia hizi picha mwanzo hadi mwisho, utaona karibia mkanda mzima nimeweza kuunganisha kwa pamoja. Lakini all in all pia mwana HAS_BILLION ni kwamba video bwana imeweza kuwa na watazamaji wengi. Ndani ya risali moja ilikuwa na watazamaji zaidi ya 70,000. Unaweza kuona kwamba imepokea watu wengi, na sasa hivi inasoma masaa zaidi ya matatu, tayari imeshakuwa na watazamaji pia ambao ni zaidi ya watazamaji wapatao 137. Yote hii ni kuonesha ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kuipokea kwa ukubwa, lakini pia ni kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ni moja kati ya video ambayo huenda ikapasua pia anga, tukaiona kule trending tab ya baadaye. Na all in all, mwana HAS_BILLION, hauna budi kufahamu na kutambua ya kwamba by this time around ninavyoongea, hii video iko on trending tab nafasi ya 25. Niambie kwa njia ya comment, yapi ni maoni yako kwenye hii video like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.